Samata Rajabu, muasisi wa Mfuko wa Muziki Tanzania, pia ni katibu mkuu wa Chama cha Muziki wa Rumba Tanzania, CHAMURUTA. Kwa kifupi nataka niseme hivi, tuna siku ya muziki duniani ambayo huadhimishwa tarehe 1 mwezi wa 10 kila mwaka. Hivyo basi, wenzetu TAMUFO mkoa wa Arusha kwa niaba ya wanamuziki wote Tanzania walizindua hii siku kule mkoani Arusha, na sisi watu wa Dar es Salaam tunaizindua kwa sababu wanamuziki wengi wako Dar es Salaam. Isipokuwa ninachotaka kudokeza ni kwamba TAMUFO iliamua kuzindua sherehe zake hizi za siku ya muziki duniani mkoa wa Arusha kutokana na historia ya Azimio la Arusha. Azimio la Arusha kama tunavyofahamu liliasisiwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa taifa letu la Tanzania, na ndani yake palikuwepo na falsafa ya sanaa ambayo aliianzisha Mwalimu Nyerere enzi hizo. Alikuwa ameiasisi kwa mara ya kwanza wizara yetu ya Habari na Utamaduni mwaka 1968 baada ya mwaka mmoja wa Azimio la Arusha. Lakini wakati anazindua wizara yetu ya Habari na Utamaduni, alikuwa ameianzisha kwa kusema maneno ambayo ni falsafa ya sanaa na leo hii ndio inayotuongoza. Alisema hivi na nukuu, kwamba serikali yetu na viongozi wetu wanatakiwa wawe watumishi wa watu, pia wawe watu wa kuhakikisha wanatekeleza kwa vitendo maamuzi yanayosaidia watu katika changamoto zao. Kwa hiyo basi, sisi wanamuziki tumejifundisha mengi ndani ya Azimio la Arusha na tumeliimbia Azimio la Arusha. Na nia na madhumuni ya kuweza kulizungumzia Azimio la Arusha katika siku hii ya muziki duniani, ndani yake na sisi tunahitaji kuweka kumbukumbu za wanamuziki wetu ambao walikuwa wamelifanyia mambo mengi taifa letu kuanzia au kabla ya uhuru na baada ya uhuru.
Mimi na wewe ndugu ni wa Tanzania, watoto wa baba mmoja, tunajivunia, tulitetee taifa letu. Mimi naitwa Rajabu Mpetuka, ni mwanamuziki wa rumba kutoka chama cha muziki wa rumba Tanzania CHAMURUTA, lakini tukiwa ndani ya mfuko wa Tanzania Music Foundation. Hivyo nawasihi wanamuziki wenzangu tushirikiane na tujiunge katika huu mfuko wa TAMUFO kwa ajili ya kulinda maslahi yetu kwa ujumla. Pia nawaomba wanamuziki tujitahidi sana kuelimisha jamii, kwa sababu muziki ni sehemu ya kuwakilisha jamii na kuelimisha jamii. Tuimbe nyimbo zile za kimaadili, za kimikakati, za kimaadili. Pia tusifie mazuri yanayofanyika na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Grace Haule, ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili. Nipo hapa kwa kutokea taasisi ya TAMUFO, chama cha muziki wa Injili. Tunazindua siku ya mwanamuziki duniani, siku ya muziki duniani ambayo inakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 10. Kwa mwaka huu tutafanyia maadhimisho pale mkoani Arusha. Lakini tunazindua kwa hapa Dar es Salaam ambapo tutakuwa tuna harakati mbalimbali kuelekea hiyo siku. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya vitu kama kutangaza utalii wa ndani ambapo tutakuwa pale Makumbusho ya Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini pia sambamba na hilo tutakuwa na kwenda kuwaona watoto yatima katika hiyo wiki ya kuelekea kuzindua siku ya mwanamuziki duniani. Tumefanya hivi kuzindua hii sherehe za muziki duniani kutokana na muziki ni unaishi, muziki ni mafundisho, lakini pia muziki unaleta maadili katika jamii. Kwa hiyo tunahamasisha watu ambao wanafanya nyimbo mbalimbali, sio tu za dini, hata za kijamii vile vile, vijana, wazee na watu wengine ambao wanafanya muziki. Wafanye muziki katika maana ya kwamba muziki unafundisha jamii. Wasifanye muziki ambao hauna maana katika jamii. Wafanye muziki ambao utaelimisha, utaleta tumaini, pia utaleta elimu katika jamii yao ambao wanaishi. Kwa sababu muziki ambao tumekuta sisi tukiwa tunazaliwa watoto wadogo, wazee wetu waliimba, ulikuwa unatufundisha maadili mema na tuliupenda na tuliburudika kupitia huo muziki. Kwa hiyo tunahamasisha pia waimbaji wote wadili sana katika nyimbo za kuelimisha jamii. Lakini pia taasisi yetu hii inakaribisha ambao hujajiunga, inachukua muziki wa aina yoyote, kwa sababu ni Tanzania Music Foundation TAMUFO, chini ya katibu wetu Stella Joel. Watu wakaribie katika hii taasisi, na sisi ndio wabeba maono wa uzinduzi huu.
Kwa hii sherehe ya maadhimisho haya ya muziki duniani ambayo itafanyika pale Arusha tarehe 1 mwezi wa 10.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.